Fanya ni wavuta bangi, vitu kama hivyo. Na muziki ambao unadharaulika, unaona? Sasa unajua serikali inapokutambua uwepo wako na ina appreciate kile unachokifanya, tayari kwamba inakuweka katika nafasi. Tukichukulia sehemu kama bunge ni sehemu tukufu ile, tukizungumzia sawa. Kwa hiyo kualikwa sehemu kama ile, kwa sababu kuna mtu wala si watu wa makoti tu wana hivyo, ila kuingia sehemu kama ni tayari washakuweka katika nafasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunashukuru na kinatupa nguvu ya kuzidi kupambana na kuwaso zaidi yani kwenye maisha. Unajua kitu cha kwanza, kitu ambacho tunatakiwa tushukuru kwanza, tuna nguvu ya mitandao. Unajua mitandao na maana tunatumia dunia mzima. Kwa ina maana leo hii tumeona Chris Brown ametuposti, ni tayari ambayo ile ni nguvu ya mitandao, na maana watu wanaona kidunia. Kwa hiyo kitu ambacho tunaamini tutaendelea tu kuongeza juhudi, na kama tumeshapata matumaini kwa hichi ambacho tunakifanya kwamba ipo siku kitafika sehemu, ni marufuku kukata tamaa, ni kupush mziki, ina maana ipo siku tu. Sababu na kuna mashow hapo Canada huko wapi, ila siwezi tu kuweka wazi. Yaani tu watu wataziona tu zile post na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kitu ambacho tunakifanya, wale kitafika sehemu sahihi.
Majizo amekuwa ni mtu ambaye ana support sana kuanzia hapo mwanzo mpaka hapo alipofikia. Neno gani ambalo unatamani kumwambia kwa hivi sasa?
Kitu cha kwanza akaa jua kama masaa 24, yani namuombea Mwenyezi Mungu azidi kumweka yani, na awe na afya njema ya kuzidi kuwaza na kufikiri kitu gani atufanyie sisi watu ambao tuna kitu kidogo ambacho tunahitaji msaada ili kionekane kina ukubwa. Kwa hicho tu na namshukuru na mwenyewe anajua. Unajua utofauti kwa hivyo, unajua muziki wa Singeli ni tofauti na muziki wa Bongo Flava, kwa maana muziki wa Bongo Flava unatumia playlist. Ina maana kuna mfumo wa BPM, yani unapangilia zile nyimbo zile zile unavyotaka ziwe zinagonga na nini. Ni muziki ambao hata wewe unaweza ukapewa ile playlist ukawa unatoa nyimbo hiyo unapiga nyimbo hiyo kana. Ila muziki wetu wa Singeli ni muziki ambao kwanza unahitaji kichwa chako kiwe kinawaza. Kwamba kama unavyoona mpiga ngoma mzee, yani atie kitu gani na kitu gani na kitu gani ili akikimix kitoe kitu kizuri. Kwa hiyo ni muziki ambao hata kama ukaita wanafunzi, mwanafunzi unaweza kumpeleka kwenye muziki wa Bongo Flava miezi 6 tu akawa ameelewa na amefuzu. Ila ukimchukua umpeleke kwenye Singeli, anaweza akachukua hata miaka 10. Ndio unakuta madj wa Singeli wengi, ila ambao wanafanya vizuri ni wachache, kwa sababu ule muziki ambao unahitaji ubunifu na akili za kujiongeza.
Wachache.
Kwa sababu unaweza nikakupa faili hizi nini tunaita sample, iminanda sijui magoma goma nini. Mimi na wewe unaweza ukachukua faili hilo hilo moja tukapewa, nikapewa mimi ukapewa na wewe. Tukatule wote tuzipige hizo hizo. Ile wako wanapiga vizuri kuliko hata mimi, lakini sample ni hizo hizo vile jinsi unavyozichanganya na hivi vitu kama hivyo.
Hivi Misso Misondo bila wazee wa makoti hauendi, au wazee wa makoti bila Misso Misondo hawaendi?
Kwa sababu unajua sisi tunafanya muziki wa tofauti. Na hamna siku umeona wazee wa makoti wanacheza mapiano wala Bongo Flava. Ni hao madubwana, si unaona pieces zinashangilia vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo madubwana kama hayo ndo wanapenda. Kwa hiyo madubwana yanapatikana kwa Misso Misondo. Na muziki ambao mimi napiga hamna mtu mwingine anaweza kufuata na yavutakiwa kama wazee wa makoti. Unaweza nikakuvesha koti utoboe hata sekunde 2 uchezi, kwa sababu lazima uwe na mapafu kama mbwa. Wale wajomba wa jambo.
Mbeo.
Yaani kucheza lisali 1.5 sio kawaida yani. Ni kitu ambacho kinahitaji paa.
Misso, hujaonekana kwenye show ya Harmonize na una support Kusini na umeonekana Dodoma, pengine approach ilichelewa ama kuna shida?
Hapana, ni kwa sababu ratiba inajulikana na mwenyewe anafahamu, kwa sababu hata kwenye mwaliko nilipewa na post yangu ilishapandishwa, ila mwenyewe alijua kwamba nani nina show leo Dodoma, akaniambia sawa mdogo wangu haina shida, wewe pambana, saka riziki, sisi kwa kubwa jambo lipite. Na kweli nikamwambia God amebless nini vitu kama hivyo. Na nadhani uwepo tu wa rais ni jambo tosha, hata kama angekuwepo rais peke yake mle ndani jambo lingekuwa la kutosha, ni vitu kama hivyo. Ule muziki unahitaji ubunifu. Siku mtaona yani DJ kwa huko juu ya bati na pisi yake, unajua, afu watu wanaruka chini. Ni muziki ambao unahitaji hivyo. Ile ni keyboard unakaa na ni kitu gani, nini vitu ambavyo kwa sababu ile ni wireless. Kwa mbona kama kuna kitu nikiwa napiga muziki niko tofauti na eneo la mashine, mbona kuna kitu kinakuja hivi. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo na kweli unajaribu halai au umetisha, kumbe hiki chenyewe. Unajua mimi sikufichi bro. Yaani Bongo Flava ni muziki ambao muziki ni wa dunia, kwa sababu kuna Afrobeat, R&B na vitu kibao. Ila ni muziki, huu niseme tu ni muziki wa taifa Bongo Flava. Lakini pia kuna ile muziki ni kama asili ya sehemu. Sio kitu ambacho official kipo dunia mzima. South Africa kuna mapiano.
Yeah, sure.
Sasa tukizungumzia Ulaya kwa kuna manini yale magoma anapiga kina nani?
R&B, hip hop.
R&B hivyo, Pop Smoke, yani kuna madude fulani ambao unapata huko tu.
Sawa. Alafu tukija Tanzania kuna muziki wa singeli, yani hapa ndo asili yao. Kuna maana tukichukua muziki, na tunachoshukuru sasa hivi kuna wasanii wakubwa ambao wanajulikana, wanatupresent kitaifa na kidunia mzima, kama kina Rayvanny, unaona wanagonga masingeli na anafika huko. Nimeona alifanyia interview ile ngoma Kitu Kizito wakati yupo Marekani. Kwa hiyo naye tunajitahidi kutanua wigo wa muziki wetu ili ufike sehemu sahihi. Yeah, sure.
Utofauti wa show hii na ile iliyopita ni upi?
Au tofauti kwanza naweza nikasema ni vibe tu za watu na mapokezi, vitu kama hivyo. Yaani nachoshukuru kwamba watu wa Dodoma kila napokuja naonyesha kitu tofauti.
Okay.
Wana show love, yani hawaonyeshi ule uchovu kwamba bwana tushapitaga kwenye show yake iliyopita na nini. Kwa hiyo bado vibe wanao la kutosha. Kwa hiyo ni kitu ambacho na appreciate sana wanangu wa Dodoma.
Okay.
Yeah.
Vile ambavyo unapangilia zile playlist zako, watu wanatamani labda siku moja Misso Misondo aingie studio aachie track, hilo lipoje?
Kuna track inakuja soon, nadhani kama baada ya siku 4 hivi hatari. Hiyo itakuwa ni yani ngoma ya taifa kuanzia audio mpaka video. Siongopi yani, naongea ukweli yani. Ni bonge moja la kitu.
Huwa kabla hujapanda stage huwa kitu gani ambacho huwa unakifanya kabla hujapanda stage?
Kitu cha kwanza namuomba Mungu anijalie show ni perform vizuri, tunajua kwa sababu kuna mengi pale. Nafanya show, kuna wengine hawapendi na vitu kama hivyo. Unaweza kama kusudia vitu tofauti. Kwa hiyo naomba Mungu kwanza ani bless, lakini kitu cha pili naangalia movement ya watu na population yake jinsi ilivyokuwa na vibe yao. Yeah, sure.
Utofauti wa show hii na ile iliyopita ni upi?
Au tofauti kwanza naweza nikasema ni vibe tu za watu na mapokezi, vitu kama hivyo. Yaani nachoshukuru kwamba watu wa Dodoma kila napokuja naonyesha kitu tofauti.
Okay.
Wana show love, yani hawaonyeshi ule uchovu kwamba bwana tushapitaga kwenye show yake iliyopita na nini. Kwa hiyo bado vibe wanao la kutosha. Kwa hiyo ni kitu ambacho na appreciate sana wanangu wa Dodoma.
Okay.
Yeah.
Vile ambavyo unapangilia zile playlist zako, watu wanatamani labda siku moja Misso Misondo aingie studio aachie track, hilo lipoje?
Kuna track inakuja soon, nadhani kama baada ya siku 4 hivi hatari. Hiyo itakuwa ni yani ngoma ya taifa kuanzia audio mpaka video. Siongopi yani, naongea ukweli yani. Ni bonge moja la kitu.
Huwa kabla hujapanda stage huwa kitu gani ambacho huwa unakifanya kabla hujapanda stage?
Kitu cha kwanza namuomba Mungu anijalie show ni perform vizuri, tunajua kwa sababu kuna mengi pale. Nafanya show, kuna wengine hawapendi na vitu kama hivyo. Unaweza kama kusudia vitu tofauti. Kwa hiyo naomba Mungu kwanza ani bless, lakini kitu cha pili naangalia movement ya watu na population yake jinsi ilivyokuwa na vibe.